Na kufikia Jumatatu wiki ijayo, magari ya usafiri wa umma nchini Kenya yametakiwa kuafiki sheria iliyowekwa. Ni kufuatia makataa hayo ndipo wamiliki wa magari yamejizatiti ili kuzuia magari yao kukamatwa na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani nchini Kenya. Mwanahabari wetu Huba Abdi ametembelea mojawapo ya karakana inayotengeneza na kutia magari hayo nakshi na urembo, kuondoa michoro na kuweka alama ya manjano kama inavyotakiwa kisheria.
Magari ya uchukuzi wa umma yako kwenye foleni tayari kung'arishwa na kuondolewa michoro. Anthony Macharia ni mmoja wa madereva na amewasili katika mojawapo ya karakana ili kuondoa michoro kama ilivyoagizwa na serikali. Hata hivyo, anasema imekuwa ni hasara kubwa kwake, kwani ilimgharimu kiasi kikubwa cha fedha ili kurembesha gari hili.
Nimeenda hasara sana juu ya kutoa hizo vitu za manini. Na nataka kama serikali inasaidia tupatie muda tufanye kama ni unajua, nimeenda hasara sana kwa hii kitu yangu, na tuongeze muda.
Sio tu michoro, bali gurudumu za gari ambazo hazifai kwa magari ya uchukuzi wa umma vilevile yametakiwa kuondolewa. Ni hatua ambayo wenye magari wanasema huu ni wakati wa vijana na wengi wanapendelea gari zenye nakshi na muziki.
Gari umetengeneza na do and then tena wakuja wakwambia utoe hizi vitu, ndio mob natumia resources, na si ati side step inaangusha mudhi kwa gari ama inaangusha gari, haiangushi kitu yoyote. Gari ikiwa rembo, hata wadhi wenyewe wanataka gari ikiwa rembo, so hakuna vile wanatuambia tutoe hizi vitu.
Mohamed Mwanza ni mmoja wa vijana wenye talanta kuchora grafiti za gari. Sasa analalama kuwa serikali imewageuka licha ya kuwapa fursa vijana kuendelea kukuza talanta ambazo zimekuwa zikiwapa ajira na kuitaka serikali ya Kenya kuangazia mambo ambayo yanachangia ajali na wala sio urembo wa magari.
Ni kama wanatunyanyasa, wanasema gari tuchore, mara tusichore. Sasa tuelewi wanataka nini kusema ukweli. Tuseme kama hii yellow line. Hii yellow line sioni kama inaweza fanya gari ipate accident ama kitu yoyote. Tuseme kama hizi mabampa nini nini haziwezi fanya gari ipate accident. Mapicha kama hizi kwa magari sioni kitu, labda waangalie vitu kama speed governor ama safety belt. Hizo ndo vitu zenye zinaweza saidia watu na kutokana na accident, lakini si ati vitu kama hizi mapicha zetu tunachora.
Magari haya maarufu jijini Nairobi na jina matatu yametoa ajira kwa mamilioni ya vijana nchini Kenya, huku sekta hiyo ya usafiri wa umma ikiwa ni mojawapo ya tegemeo la Wakenya wengi ambao wamekuwa wakijitafutia riziki yao ya kila siku. Wamiliki wa magari sasa wametakiwa kutii sheria hizo mpya zinazowataka kuweka rangi chache na nembo ya mashirika ya usafiri pekee kwenye magari hayo ya uchukuzi wa umma. Salia tu na siku mbili ili kuafiki matakwa iliyowekwa na serikali kuhakikisha kuwa magari yameafiki sheria kufikia siku ya Jumatatu. Hata hivyo, vijana hawa wanasema huenda ikawakandamiza, kwani hii imekuwa ni kazi yao kwa muda mrefu. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.